بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia موضوع أسماء الله تعالى غير محصورة، majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hatujui idadi yake, hiyo hayakufungwa katika idadi maalum. Qala inna min alqawaid almuhimmati fi bab alasma'i was-sifat anna asma' Allah alhusna la tadkhulu tahta hasrin wala tuhaddu bi'adadin muayyan. Sema hakika katika misingi muhimu katika mlango wa majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri hayaingii katika kufungwa na kudhibitiwa na idadi maalum. Kwa hivyo hayafungwi na idadi maalum au idadi fulani. وقد ورد في السنة النبوية دلائل واضحات تقرر هذا الأمر وتجليه. Na imekuja na kupokelewa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dalili za wazi zinazobainisha jambo hili na kuliweka wazi. ومن ذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفراش فالتمسته. عائشة رضي الله عنها سema siku moja nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tandiko, yani alikuwa ni siku yuko kwake, akishika kwa mkono hayuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushika mkono, kwa sababu ni usiku, kulikuwa na kiza. فوقعت يدي على بطن قدميه وهو في المسجد وهما منصوبتان, mikono yangu yakaangukia katika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shika kwa sababu mlango wa nyumba ya Mtume sallam waingia msikitini. Kwa katika kupapasa ili kujua iko wapi, mikono yake ikashika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na miguu yake imenyanyuka. Na hapa pia kuna dalili ya kuwa mwanamke akimgusa mwanamume haitangui udhu. Sasa Mtume sallam yoswali hapo, Aisha akamgusa, sio mfahamu, akamgusa miguu yake na yeye waswali, sababu Aisha si dadake, ni mkewe. Kwa hiyo hii ni katika adila ambazo hutumia wanaovyuoni kwa mwanamke kumgusa mwanamume au mwanamume kumgusa mwanamke si katika vitanguo vya udhu. Tayeb, ingawa wacha tufunge mlango, haifai kwa mwanamume kumgusa mwanamke ambaye ni ajnabia. Sije mtu akaja akageuza akasema ona washaruhusu bwana waweza kumshika mwanamke. Aa. Na hawa wenye kwenda kwa kauli ya kuwa mwanamke akikugusa udhu wako wavunjika, huwa madhehebu haya wakifika kwenye tawafu yakimbia, wasema tukifika pale ile madhehebu yetu tuyawache huku huku huku, tukifika ukiguswa haina neno. Kivipi haina neno? Kwa sababu wajua akitangua udhu pale kwenye tawafu Arudi atawadhe huko, kama kutembea hapa na magongo. Afike kule arudi, kisha aguswe tena, kisha arudi huko arejee. Akifika kule kisha tawadha, akirudi tena hivi ataguswa. Sio kwenye tawafu lazima utaguswa. Almuhim, turudi hapa, si katika vitanguo vya udhu, si katika vitanguo vya udhu. Akamgusa Mtume sallam, akakuta miguu yake imenyanyuka hivi. Wa huwa yaqulu, msikia Mtume sallam yosema katika dua yake anaomba, Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatik, ewe Mola wangu najilinda kwa radhi zako kutokamana na ghadhabu zako. Najilinda kwa radhi zako, sababu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuwaridhia, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wanajilinda na radhi zako kutokamana na nini? Na hasira zako. Wa bimuafatika min uqubatik, najilinda kwa msamaha wako kutokamana na adhabu yako. Wa a'udhu bika minka, na mimi najilinda na wewe kutokamana na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika ukamilifu wake hakuna yote anayeweza kujilinda na adhabu yake na kujilinda na hasira yake isipokuwa akimbilie kwa nani? Akimbilie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitaka kujilinda na hasira za Allah, ukitaka kujilinda na adhabu ya Allah, ni mpaka ukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na kiumbe, kiumbe akishikwa na hasira ndio ukaenda kwake uenda kutafuta balaa. Kiumbe ana hasira juu yako kisha uende kwake uenda kutafuta balaa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu, huwezi kumkimbia isipokuwa kwenda kwake subhanahu wa ta'ala. La uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Na hapa ndio mahallu shahid. La uhsi thanaan alayka, kwa huwezi kudhibiti idadi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojieleza na kujisifu nafsi yake. فأخبر صلى الله عليه وسلم أنه لا يحصي ثناء عليه ولو أحصى جميع أسمائه لأحصى الثناء عليه. Kwa Mtume sallam hapa akaeleza kuwa yeye hawezi kudhibiti idadi ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na lau kama angelikuwa yajua majina yote Allah basi angeweza kudhibiti idadi ya kumsifu Allah. Kwa nini? Kwa sababu majina ya Allah yamebeba nini? Yamebeba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن ذلك أيضا ما ورد في حديث الشفاعة الطويل أنه صلى الله عليه وسلم قال: ثم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي. متفق عليه. Sote takriban pengine au kama tufuatiliza durus tushawahi kutaja mara kadhaa hadithu shafaa, hasa katika aqida. Na pia nakumbuka katika mukaddima, afwan, katika sharh ya kitabu al-Iman sahih Muslim kama sikukosea tulieleza hii hadithi. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hadithi ndefu ya shafaa na kuwa watu siku ya kiyama watakuwa katika dhiki kubwa, hali itakuwa ni nzito kwao. Wataambiana kuwa twendeni kwa mitume wa Allah, na wao ndio wako karibu zaidi na Allah, ili watuombee Allah subhanahu wa ta'ala apitishe hisabu yake. Bimaana watu wa peponi waende peponi na watu wa motoni waende motoni. Wataanza kwenda kwa Adam, hadithi maarufu, atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nuh, Nuh atatoa udhuru, nendeni kwa kadha, mpaka itafika kwa Isa, mpaka itafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakapofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakwenda kusujudu chini ya arshi. Atasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sujudu yake ndio haya maneno yaeleza: thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni ath-thana'i alayhi, kisha Allah atanifungulia katika sifa za kumsifu yeye Na kumsifu kwa uzuri Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hajamfungulia yoyote katika waja wake. Bimaana ye mwenyewe pia ndiyo siku hiyo atajua hizo mahamid, sifa njema za kumsifu Allah siku ya Kiyama, alayhi salatu wassalam. Fadalla alhadithu ala anna hunaka mahamida min asma'i llahi wa sifatihi يفتح الله بها على رسوله صلى الله عليه وسلم في ذلك اليوم، وهي بلا شك غير المحامد المأثورة في الكتاب والسنة. Hapa kuna dalili ya kuwa kuna sifa nzuri katika majina ya Allah na sifa zake Allah atamfungulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, na hii bila shaka si zile sifa nzuri na majina yaliyokuja katika Quran na Sunna, bali ni mengine ya ziada. وأيضا فقد ثبت في المسند وغيره من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، na hii hadithi ndio iko wazi zaidi. Mtume sallam katika dua yake aliyotufundisha ya kuondoa huzuni na dhiki katika moyo, sema ma qala abdun qattu idha asabahu hammun wa hazanun, hata sema mja katu, yani wakati wote anapopatwa na hamu na huzuni akasema maneno haya: Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik nasiyati biyadika madhin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uka أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Hapo mahali shahid. Kumbuka kuanzia mwanzo sema nini? As'aluka bikulli ismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina ambalo ni katika majina yako. Samaita bihi nafsak, umejiita mwenyewe nafsi yako. Au anzaltahu fi kitabika, au lilteremsha katika kitabu chako Quran. Au allamtahu ahadan min khalqika, au ulimfunza mmoja katika waja wake, yoyote katika waja wake. Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au jina ulilolibakisha ukawa walijua wewe katika ilmu alghaib kwako wewe. Sasa kuna majina ambayo yako katika ilmu alghaib hakuna anayejua. Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله عز وجل همه أبدله مكان حزنه فرحا. Asema kiomba dua hii basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea ile hamu aliyokuwa nayo, na kadhalika atamuondolea badala ya huzni yake atampa furaha. Na mtu kuwa na hamu juu ya jambo ni jambo ambalo liko mbele, aogopea jambo ambalo liko mbele laja. Na huzn ni mtu kuhuzunika kwa jambo ambalo tayari lishafanya nini, lishapita. Kwa ukiomba hii dua Allah subhanahu wa ta'ala akuondolea yote haya, badala ya huzni atakupa furaha. قال ابن القيم رحمه الله فجعل أسماء الله ثلاثة أقسام. Mtume sallam hapa akajalia majina ya Allah vigawanyo vingapi? Vitatu. Viangalieni vizuri. Qismun samma bihi nafsahu فأظهره لمن شاء من ملائكته أو غيرهم ولم ينزل به كتابه. Kuna kigawanyo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amejiita nafsi yake, akamdhihirishia yule anayemtaka katika malaika wake au wengineo, wala hakuteremsha majina haya katika kitabu chake. Wa qismun anzala bihi kitabahu fata'arrafa bihi ila ibadihi, na kuna kigawanyo katika majina ambayo Allah ameyateremsha katika kitabu chake kuwajuza waja wake kuhusu yeye, na majina mengi Allah ameyataja katika Qur'ani yake. Wa qismun ista'thara bihi fi ilmi ghaibihi, na kuna kigawanyo katika majina ya Allah yametajwa hapa, amebaki nayo Allah katika ilmu yake ya ghaiba ambayo sisi hatuijui. Falam yutli alayhi ahadan min khalqihi, kwa hivyo hakumuonyesha yoyote katika waja wake majina hayo. Walihadha qal ista'tharta bihi ay tafarradta bi'ilmihi, umebakia na ilmu hiyo ya majina haya peke yako.
Kwa tumeona hapa vigawanyo vya majina ya Allah yaliyotajwa katika hii hadithi. وبهذه الدلائل الواضحة يتبين أن أسماء الله غير محصورة في عدد معين. Kwa hizi dalili ambazo ziko wazi yabainika kwetu sisi kuwa majina ya Allah hayakufungwa na idadi maalum, na hili jambo muhimu sana lieleweke. Hapa mbele atataja hadithi ambayo pengine labda baadhi ya watu wakisikia wakadhania maana yake ni kufunga majina ya Allah kwa idadi maalum. Kisha akasema amma alhadithu alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. حقيقة الله أنا مجينات 99 100 kasoro moja. Mwenye kudhibiti majina haya maana kuyahifadhi akayaelewa yale majina na kuyatendea kazi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Asema fala yufidu hasra asma'i llahi fi hadha al'adad almuayyan almadhkur fi alhadith. Hadithi hii haifungi majina ya Allah katika idadi maalum iliyotajwa katika hadithi hii, la bal qusara amrihi ad-dalalatu ala fadilati ihsa'i hadha al'adad min asma'i llah, bali jambo kubwa katika hii hadithi ni kutuelekeza juu ya fadhila ya mtu kuyadhibiti majina haya au idadi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala 99, kudhibiti idadi hii iliyotajwa hapa ya majina ya Allah. Wal kalamu fi hadha alhadith jumlatun wahida, zungumzia hadithi zungumza jumla wahida hii ambayo ndo ataizungumzia hii jumla. Faqawluhu man ahsaha sifatun wa laysa khabaran mustaqillan. Kwa hiyo hadithi ukizungumzia waizungumza kwa jumla moja yote kwa pamoja, kuwa man ahsaha ni sifa wala sio khabar iliyo kando. Maana yake nini? Wal maana anna lillahi 99 isman min sha'niha anna man ahsaha dakhala aljanna, kuwa Allah ana majina 99. Katika jambo la majina hayo 99 ni kuwa anayedhibiti ataingia peponi. Wa hadha la yunafi an yakuna lahu asma'un ghayraha, na hii haizuii na haiendi kinyume kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na majina mengine yasiyokuwa haya 99. Walihadha nadhairu kathiratun fi kalam al-arab, na katika maneno ya Waarabu kuna mfano mingi sana kama hii. Kama takulu, kwa mfano mtu akisema hivi, inna indi 99 dirhaman a'adadtuha lis-sadaqa, mimi nina dirham 99 nimeziandaa kwa ajili ya sadaka. Fa inna hadha la yunafi an yakuna indaka ghayruha mu'addatan li ghayri dhalika, hii haiendi kinyume na kuwa una nyingine umeziandaa kwa mambo mengine ambayo si ya sadaka. Wa hadha amrun ma'rufun la khilafa baina al-ulama'i fihi, jambo hili lajulikana, hakuna tofauti baina wanavyuoni juu yake. Kama kwa mfano mtu aseme mimi nina shilingi 100 nimeiweka kwa ajili ya sadaka, mfano, haimaanishi kuwa mali yake yote huyu mtu shilingi 100 peke yake. Ile 100 ameiweka kwa ajili ya sadaka, pengine nyingine ameweka kwa ajili ya kununua vitu vyake vya nyumbani, na kuna nyingine ameweka kwa ajili ya kadha. Kwa hiyo katika lugha si jambo ambalo ni geni kwa Waarabu kutumia mfano wa lafdhi kama hizi au mfano wa uslubu kama huu. Qala an-Nawawi rahimahullah, wattafaqa al-ulama ala anna hadha al-hadith laysa fihi hasr li asma'i subhanahu wa ta'ala. Sikia an-Nawawi, al-Hafidh an-Nawawi yasema wameafikiana wanawavyuoni kuwa hadithi hii hamuna ndani yake dalili ya kufunga majina ya Allah katika idadi, na hii ni kwa itifaki ya wanaovyuoni. Yasema فليس معناه أنه ليس له أسماء غير هذه 99. Hakuna, yani si maana yake kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamefungwa katika nini idadi hii ya 99 kwa hana mengine, la. Wa inma maqsudu alhadith anna hadhihi 99 man ahsaha dakhala aljanna, makusudio ya hadithi ni kuwa haya 99 mwenye kuyadhibiti ataingia peponi.
فالمراد الإخبار عن دخول الجنة بإحصائها لا الإخبار بحصر الأسماء. Hapa makusudio ni kutupa habari juu ya mtu kuingia peponi kwa kudhibiti majina haya, wala haitupi habari kuwa majina yamefungwa katika 99. Walihadha jaa fi alhadith alakhar as'aluka bikulli ismin sammayta bihi nafsak au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi 'indak. Hii hadithi ambayo tumeitaja hapo nyuma. قال وقد ذكر الحافظ أبو بكر ابن العربي المالكي عن بعضهم أنه قال لله تعالى 1000 اسم. قال ابن العربي وهذا قليل فيها والله أعلم. ابن العربي يتاجى kuna wengine wasema kuwa Allah na majina 1000. Ibn Arabi yasema na haya pia ni machache bado. Ingawa mtu akisema kuna majina 1000 sahihi wayajua, atakuwa si mkweli, sababu ataambiwa hebu yataje 1000. Huwezi kufikisha 1000. 1000 ni nyingi kwa idadi ya sisi tunaoyajua yaliyotajwa katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama atakavyoeleza Sheikh hapa mbele. Lakini tusema kuwa Allah ana majina mingi hayakudhibitiwa na idadi fulani, hatujui, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Na Sheikh الإسلام amezunguka sana katika vitabu vingi kuzungumzia katika aqida jambo la asma wa sifat, kwa sababu aliishi katika asri kulikuwa na muattila wengi sana katika Jahmiya, Ash'ira, Mu'tazila na wengineo, na amepambana nao wote hao rahmatullahi ta'ala alayhi. Na miongoni mwa sababu ambazo wamemfanyia uadui mkubwa sana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ni kwa sababu alisimama akawarudi wote kwa hoja na elimu ya hali ya juu sana. Na Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemruzuku dhakaa ya ajabu sana, alikuwa na uwerevu wa ajabu sana kiasi cha kuwa hakuna ilmu ameisoma kama wanavyotaja katika tarjama yake isipokuwa alikuwa ni imam katika ilmu kama ile. Wakati ule ilikuwa ilmu ya falsafa na ilmu ya mantiq watu wameingia sana, haswa hawa Ash'ira na Mu'tazila na wengineo katika ahlul bid'ah, na pia walikuwepo ambao walikuwa katika itikadi hizi chafu za hawa watu wa ilmu al-kalam. Ikawa hii ilmu ndio wanaoitumia katika kuwakandamiza ahlus sunna, sababu ahlus sunna wasomi ilmu hizo. Sheikh al-Islam akaingia kuisoma ilmu al-kalam kwa malengo ya kuwarudi watu wa hawa falsafa, kuwarudi. Akaisoma ile ilmu akaijua kuliko wao walio na ilmu hiyo, rahmatullah alayhi. Akawa yuwatumia fimbo ile ile kuwarudi wao. Na ndio maana ukimwona Sheikhul Islam akiwarudi falasifa, wallahi waweza kusoma peji nzima hivi uelewe kitu chochote. Wewe nenda kasome zile mujallad za kwanza za fatawa ya Sheikhul Islam zilizokusanywa, waweza kusoma safha moja, mbili, tatu, huelewi hapa azungumza nini, kwa sababu atumia mantiki yao, sio atumia mantiki yao na ilmu ile ile yao kuwarudi wao. Watu wapige kelele, sijui kina Aristotle, sijui kina nani, hawa wote wameangushwa na Sheikh Islam rahmatullah alayhi. Mtu mmoja tu katika ahli sunna ameweza kuwaangusha wote hao rahmatullah alayhi. Sasa Sheikh Islam akizungumza mlango huu afahamu azungumza nini, na hakuna kundi lolote la ahlul bid'ah isipokuwa lamchukia Sheikh Islam, na hakuna kundi lolote la ahlul bid'ah isipokuwa kuna maneno ya Sheikh Islam amewarudi wote, na hakuna mtu wakati wake anasema wewe unzidi, wewe hubakishi mtu. Leo sisi tuzungumza watu wawili watatu kelele, nenda kachukue kitabu cha Dhuafa katika vitabu vya al-jarh wa ta'dil, kaangalie kumetajwa watu 3500, 4000, vitabu vingine vimezungumzwa watu maelfu ya watu wamezungumzwa mle ndani. Hakuna mtu mmoja alimwambia Imam al-Bukhari katika kitabu fulani Basi wajeruhi watu wote hawa wengi, maelfu wametandikwa kweli ndani ya vile vitabu. Nendeni mkasome. Ubaya shida yetu hatutaki kusoma, hatutaki, kazi yetu kurusha tu lawama tu. Nenda kasome ukaangalie. Al-Imam Ahmad angeambiwa wakati huu, basi wewe unambakisha nani wewe? Manake wakati ule mpaka katika wanaoviona wale sunna alikataa kutetea aqida. Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, kama vile wanaoviona wa kabla yake walikuwa hawawachi watu wa bid'a kabisa. Na wewe nenda kasome vitabu vya Sheikh al-Islam vyote takriban, utaona ar-radd ala al-Bakri, ar-radd ala fulan, al-istighatha ni radd, al-wasitiyya akiandika aqida al-wasitiyya kubainisha aqida al-sunna tadmuriyya. Nenda kasome fatwa al-hamawiyya. Na kuna baada ya al-fatwa al-hamawiyya al-kubra ilivyotoka akatoa vitabu, ametoa vitabu vingi sana. Mashia hakuwabakisha, akaandika pia katika kuwarudi mashia. Zungumza kundi lolote, asufia, nani, wote hawa utakuta kuna kitabu Sheikh al-Islam ameandika katika kuwarudi, rahmatullah alayhi. Na mpaka leo watu wafaidika. Ukitaka kurudi firqa yote ya bid'a, nenda kulia kushoto, utarudi kwa Sheikh al-Islam rahimahullah, utakuta na maneno mazuri sana ameyazungumza kwa hujja na dalili, rahimahullah rahmatan wasi'a. Leo tambua wao watakia nini bwana wewe, ha? Achana nao hawa waharibu dini, haina neno, ha? Hawa hata wakiharibu dini hakuna neno, nyinyi nyamazeni tu. Haila hilo, labda mtafute kisiwa fulani mkaishi huko peke yenu watu wa bid'a, lakini kama tuishi pamoja kisha mpoteza watu, hatuwezi kuwawacha bwana. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وصواب الذي عليه جمهور العلماء أن قول النبي صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة معناه أن من أحصى 99 من أسمائه دخل الجنة. شيخ الإسلام asema usawa ambao wako nao jumhurul ulama, wengi katika wanaovyuoni. Na akisema hivi maana yake nini? Naam, akisema alayhi jumhurul ulama maana yake ya masala na nini? Yana khilaf baina ulama. Elewa? Yani wako katika wanaovyuoni wa ahlus sunna waliokwenda kuwa majina 99 peke yake. Lakini usawa ni kauli ya jumhur kwa maneno ya Mtume sallama haya maana yake anna man ahsa 99 min asma'ihi dakhala aljanna, mwenye kudhibiti 99 katika majina ya Allah huyo ataingia peponi. Laysa muraduhu annahu laysa lahu illa 99 isman, wala sio makusudio ya hadith kuwa Allah hana isipokuwa majina 99. Fa innahu fi alhadith alakhar alladhi rawahu Ahmad wa Abu Hatim fi sahihihi as'aluka bikulli ismin huwa lak سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل Quran العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب غمي وهمي. وثبت في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فأخبر أنه صلى الله عليه وسلم لا يحصي ثناء عليه. Mtume salama hapa akatupa habari kuwa hadhibiti yeye sifa kamili za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ahsa jamia asma'ihi la ahsa sifatihi kullaha, na lau kama angelikuwa dhibiti majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala angeweza kueleza sifa zote za Allah. Fakana yuhsi thanaa alayhi lianna sifatihi inma yu'abbaru anha biasma'ihi, kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala huelezwa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja huko nyuma kuwa kila jina katika majina ya Allah ndani yake limebeba nini? Sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. وبهذا يعلم أن أسماء الله الحسنى ليست محصورة في عدد معين. Na hapa tufahamu kuwa majina ya Allah mazuri hayakufungwa na idadi maalum, bal inna asmaa Allah alhusna almadhkura في Quran الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ليست محصورة في هذا العدد المذكور في الحديث. Sema bali majina ya Allah mazuri yaliyotajwa katika Quran na Sunna, yani lau kama utafuatiliza majina yaliyotajwa ya Allah katika Quran na katika Sunna ya Mtume sallam yamepita zaidi ya 100. Ukiangalia tu yale majina tayari kwenye Quran na Sunna ambao ni majina ya sawa kabisa yamepita zaidi ya ngapi? Zaidi ya 100. Na haya tutayaona hapa tutakapokuwa tutasoma jina moja baada ya jingine. Tutayaona haya majina inshallah, tutayataja kwa dalili. Yamepita zaidi ya 99. Kwa vipi itakuwa hii hadithi maana yake ni 99 peke yake, wakati katika Quran na Sunna ukihesabu majina yamepita 99? Wa inma qusara amri kama taqaddama ad-dilalatu ala anna lillahi 99 isman min sha'niha anna man ahsaha dakhala al-janna. Kubwa ambalo tulipata jambo la katika hii hadithi ni kuonyesha dalili ya kuwa Allah katika majina yake mengi kuna 99. Ukihifadhi 99 vizuri ukaelewa maana yake na kuyatekelezea na kuyafanyia amali yale majina, katika yale majina mingi ya Allah ukishika ya 99 dakhala aljanna, wewe utaingia peponi. Na tukisema ahsaha haimaanishi kuwa ushike yale majina tu kama majina Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, uelewe maana yake na uyatendee kazi yale majina. Na hayo tutakuja kuona huko mbele insha Allah taala. ولذا قرر أهل العلم رحمه الله أن الأسماء الواردة في Quran والسنة تزيد على هذا العدد. Sababu wanaoviona wamebainisha kuwa majina ya Allah yaliyokuja katika Quran na Sunna yazidi hii idadi iliyotajwa hapa katika hadithi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وإن قيل لا تدعو إلا باسم له ذكر في الكتاب والسنة قيل هذا أكثر من 99. Ukiambiwa kwa usiombe isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala lililotajwa katika Quran na Sunna, asema itakuwa ni zaidi ya 99. وعلى هذا فإن من جمع من أهل العلم 99 اسما من أسماء الله وجمع غير أسماء أخرى فتوافق في بعضها واختلف في بعضها. Tazama wale wanaoviona walikusanya majina 99 na mwingine akakusanya majina mengine, wakafikiana katika baadhi yake wakakhtalifiana katika mengine. La yani dhalika anna ma ikhtalafa fihi ba'dhuhu laysa min asma'illah litajawuzi dhalika 99. Haimaanishi kuwa baadhi ya yale yaliyokhtalifiana basi si katika majina ya Allah kwa sababu yamepita zaidi ya 99. Kwa mfano mwanachuoni akaambiwa ataja 99, akataja majina 99. Mwanachuoni mwingine akataja majina 99 pia, lakini kuna mengine ameyataja huyu, huyu hakuyataja, na mengine ameyataja huyu, huyu hakuyataja. Haimaanishi yale majina waliohtalifiana hawa wanaovioni kwa mfano si majina ya Allah, la, bali hii ni dalili ya kuwa majina yako zaidi ya ngapi? Yako zaidi ya 99. قال بل قد يكون ما جمعاه كله من أسماء الله وإن تجاوز 99. Kwa hivyo inawezekana kuwa majina hayo waliokusanya yote ni majina ya Allah subhanahu, hata yakipita ngapi? 99. Wa ala kullin fal'ibratu fi sihhati dhalika al-ism wa thubuti قيام الدليل عليه من الكتاب والسنة. وعلى كل فالعبرة في صحة ذلك الاسم وثبوته قيام الدليل عليه من الكتاب والسنة. Kinachozingatiwa katika kusihi hilo jina na kuthubutu ni kusimama dalili ya Quran na Sunna juu ya hilo jina lilotajwa. وإذا تبين خطأ قول من حصر أسماء الله في 99 اسما بناء على فهم خاطئ للحديث، فإن قول من قال إنها 300 أو 1000 أو 4000 أو غير ذلك من الأرقام فخطأه ظاهر. Asema ikiwa imebainika kosa la wale wanaofunga majina ya Allah katika 99 kwa kujengea ufahamu wa makosa wa hii hadithi, basi kauli ya yule aliyesema kuwa ni 300 na mwingine akasema ni 1000, wengine wakasema ni 4000 na nyinginezo katika namba wanazozitaja, basi kosa lao liko wazi kabisa. Li'annahu qawlun 'arrin 'anil bayyinati wa kalamun mujarradun la dalila alayhi wala burhan, sababu ni maneno ambayo hayana hoja Maneno ambayo hayana dalili. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, wa yaqulu wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, wallahu ta'ala a'lam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi kumsemezea yeye tusiyojua. Kadhalika usiingilie katika kufuatilia jambo ambalo huna elimu nalo. Kwa sisi tubakia kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakufungwa kwa idadi maalum. Na hii hadithi haijamaanisha kuyafunga kwa 99, bali katika yale mengi ukishika yale 99, katika hayo mengi ukishika 99 yoyote 99 ukayadhibiti ukaelewa maana yake na kuyatendea kazi, basi wewe utaingia peponi biidhnillah ta'ala, katika ahadi aliyotoa Mtume sallam kwenye hii hadithi. موضوع inayofuata sema lam yathbut fi sard al-asma' al-husna hadithun wa bayanu maana ihsaiha. Na hapa huu mlango una mafungamano na huu tuliosoma leo. Kuna hadithi ambazo zimekuja zikataja ya majina, jina kadha wa kadha wa kadha wa kadha, hadithi, lakini hazikuthubutu hadithi zote zilizokuja katika hiyo. Na hayo tutayazungumzia biidhnillah taala katika kikao cha kesho. Kadhalika tutabainisha nini maana man ahsaha dakhala aljanna. Hapa taeleza insha Allah taala katika hii fasl inayofuata. Kwa hivyo insha Allah taala tarajia kesho tukisoma hii fasl tutazungumzia hilo insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.